Mwishoni mwa mwaka 2024 kumekuwa na matukio mengi sana ya kuhuzunisha na kuumiza mioyo ya watu wengi sana. Mastaa wengi na watu maarufu wameondoka sana katika kipindi hiki, hasa katika tasnia ya burudani nchini Tanzania. Tumeshuhudia vifo vya waigizaji, wanamuziki, lakini pia na watu mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine huwa wanahusiana na sanaa kwa ujumla. Leo ni pigo lingine kubwa ambalo limejitokeza mara baada ya taarifa mbalimbali katika mitandao ya kijamii, lakini pia na vyombo vya habari mbalimbali vikiripoti ama vikitoa taarifa ya kuondokewa ama kufariki kwa mkongwe wa muziki nchini Tanzania. Tunafahamu kabisa anaitwa King Kikii. Ni habari ambayo ilitolewa mapema kabisa na familia. Sasa mara baada ya kifo cha mkongwe huyo wa muziki nchini Tanzania, ambaye kwa namna moja ama nyingine amehusika pia kushape muziki wa dance pamoja na rumba maarufu. Jina lake lilikuwa ni maarufu kwa jina la King Kikii, lakini jina halisi alikuwa anaitwa Boniface Kikumbi, ambaye ni miongoni mwa watu ambao kiukweli alikuwa ni icon naweza nikasema ya muziki wa dance nchini Tanzania. Alileta mabadiliko makubwa, ingawa historia yake inaonyesha dhahiri kabisa alitokea Kongo, ila maisha yake kwa kiwango kikubwa sana yalikuwa jijini Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Kutoka kwenye familia na taarifa ya familia, anasema mzee King Kikii amefariki akiwa nyumbani, tofauti na taarifa zilizotoka kwenye baadhi ya vyombo vya habari wakisema amefariki akiwa Muhimbili. Ni kweli alikuwa nikipatiwa matibabu Muhimbili mara baada ya kulazwa kwa siku kadhaa, ambako mtoto wa marehemu wa kiume amethibitisha kwamba alikuwepo pale kwa zaidi ya wiki mbili, na baada ya hapo akaruhusiwa kwenda nyumbani kwa sababu waliomba kama familia kwamba sasa kuna baadhi ya huduma ambazo wangependa zaidi ama wangependelea wampatie watakapokuwa nyumbani. Muhimbili waliwaruhusu kurudi nyumbani, na mara baada ya kufika nyumbani anasema hali ilibadilika ghafla siku ya jana, ambapo usiku wa saa 7 na dakika 10 ndipo umauti ulipomfika mzee King Kikii. Tunatoa pole sisi kama Hatua TV kwa familia ya mzee wetu huyu, lakini pia kwa ndugu jamaa na rafiki wote ambao wameguswa na msiba na tasnia ya sanaa kwa ujumla. Sasa miongoni mwa watu ambao waliwahi kufanya naye kazi na aliandika ujumbe mzito mapema kabisa ni Ambwene Yesaya AY. Tunafahamu huyu si mtu wa machapisho chapisho, lakini si mtu wa mitandao, ila ni mtu ambaye naweza nikasema wana heshima kubwa sana nchini Tanzania. Ukimtaja AY basi utamtaja naibu waziri wa sanaa, tamaduni na sanaa na michezo Bwana Hamisi Mwinjuma, ambao ni marafiki kwa ujumla. Sasa AY aliweka kipande cha video ambayo walifanya na mzee King Kikii inaitwa Safari, na katika wimbo huu pia walizungumzia zaidi kifo, kwa sababu safari yenyewe ambayo ilizungumzwa kwa kiwango kikubwa na mzee aliweka chorus kali sana pamoja na hook, ilikuwa inazungumzia kifo. AY ameandika yafuatayo, naomba ninukuu. Pumzika kwa amani legend wetu, mzee wetu Boniface Kikumbi Mwanza Mpango King Kikii. Asante kwa muziki mzuri utaoishi milele, na asante sana kwa kunipa nafasi ya kufanya kazi na wewe. Utaendelea kuwa moyoni mwangu siku zote. Mwenyezi Mungu akupumzishe mahali pema peponi mzee wetu, na pole sana Jessica Kikumbi kwa msiba mzito, kwa maana ya mtoto wa kike ambaye kiukweli yuko karibu na mastaa wengi, kwa sababu pia ya biashara yake. Tunafahamu kitambaa cheupe zipo kila maeneo, na ni biashara ambayo jina hili limetokana na kile ambacho alikiimba huyu mzee kwenye wimbo wake wa kitambaa cheupe. Watu wengi wamemiminika kwenye comment katika ulimwengu wa post ya AY, akiwemo FidQ akaweka alama ya kushukuru John Makini, pia vile vile Max Cortex akasema pole kwa msiba kaka. Lodize mwingine pia akareply pale, Mr T-Touch akasema RIP legend. Watu kibao sana mastaa wamepita kwenye ukurasa wa AY, na kama ulipitwa na hiyo nyimbo basi una nafasi ya kwenda kuitazama na kusikiliza mashairi ya mzee huyu. Lakini si huyo tu, MC Garabi na yeye aliandika Legend King Kikii is gone. Pole sana Jessica Kikumbi, umepambania sana, umempambania sana mzee.
Pole kwa familia na wapenda burudani, hususan muziki wa dansi. Vita amevipiga na mwendo ameumaliza. Tutaendelea kuenzi kazi zako. Huyo ni MC Garabi ambaye na yeye pia kuna picha ya pamoja ambayo ameishare ya familia Jessica pamoja na baba yao King Kikii kipindi hicho akiwa anaumwa, na kwa mbali anaonekana kaka yao wa kiume. So MC Garabi naye ni picha ambayo alishare pamoja na sisi. Sasa ikatoka hatua hiyo ya mastaa mbalimbali na watu mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine waliguswa na huu msiba na kuandika walioyaandika, wengine kuzungumza walioyazungumza, ikaingia katika ngazi ya kiserikali kabisa. Tunafahamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akijihusisha na amekuwa karibu sana na mambo ya kijamii mara nyingi sana. Mara zote amekuwa akitoa pole pindi misiba inapojitokeza, lakini pia amekuwa akizungumza na kugusa hisia za watu moja kwa moja ambao wanakuwa kwenye sanaa. Hii inaonyesha dhahiri kwamba hatamani ama hafurahii ama hajawaacha peke yao watu katika ulimwengu wa sanaa, tofauti na wanavyosema baadhi kwamba amewekeza nguvu zaidi kwenye michezo. Sasa kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameandika kwamba anatoa salamu za pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki, wasanii na wapenzi wote wa muziki nchini kufuatia kifo cha mwanamuziki nguli Boniface Kikumbi Mwanza Mpango King Kikii. Kwa zaidi ya miaka 50, King Kikii ametoa burudani kwa mamilioni ya Watanzania na amekuwa mlezi na mwalimu wa wengi katika tasnia ya muziki. Tutamkumbuka na kumuenzi kwa kazi zake nyingi na nzuri, ikiwemo wimbo wake maarufu wa Kitambaa Cheupe ambao umeendelea kuwa sehemu ya burudani kwenye maeneo na shughuli mbalimbali za kiburudani nchini. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amina. Kama kawaida, pia watu wengi wamedondoka kwenye ulimwengu wa comment, akiwemo Sholo Mwamba akasema gwiji la muziki, Mungu ampe makazi mazuri. Watu wengi sana akasema Mungu awe nasi tena, haswa kwenye uchaguzi, aweke mikono yake kwako mama, ili nchi yetu isipotee kabisa. Leo tupo na wewe, na kuna watu hawawezi kuona thamani siku utakapoondoka, atakapokuja tena chizi kabisa ambaye hajui hata dini, tutaisha mama. Mama tunaye na tunatamba naye. Sasa huyu kadondoshewa baadhi ya reply za kutosha kwa sababu yuko nje kabisa na kile ambacho Mheshimiwa Rais hapa amekizungumza kati ya siasa katika sehemu ya pole. Huyu mwingine anasema Mungu, kumbe kafa huyu mzee, ashukuriwe Mungu. Da, sijajua sasa ana maana gani. Naam, nadhani ni kutokana na namna ambavyo huyu mzee ameteseka, ameugua kwa muda mrefu kidogo. Najua wengi hawakumuelewa, lakini wengi anahisi anafurahia, ila kwa wale ambao wanafahamu mzee alikuwa anaumwa kwa muda mrefu. Nimalize na hii ambao wamemtakia safari njema mzee wetu pia ni Hamisi Mwinjuma, naibu waziri wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, almaarufu kama Mwana FA. Na yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika yafuatayo: upumzike kwa amani mzee King Kikii, safari ndefu na nzuri ya kisanaa umekuwa nayo. Pole nyingi kwa familia na wapenzi wote wa muziki wake mzuri. Na yeye pia watu wengi wamepita kwenye ukurasa wake wa Instagram na wakimuaga na kumtakia kila la heri aendako mzee King Kikii. Tunafahamu katika vitu ambavyo hatuwezi kupinga ni kwamba safari ya hapa duniani ya mwanadamu inapoisha ni maandalizi ya safari yake nyingine akhera kwa Mwenyezi Mungu, ambako tunaamini wengi tutarejea huko, wengi tutaenda kupumzika huko, na kila mmoja ataonja hii safari. Tunachotofautiana ni aina ya usafiri tutakaotumia, tunatofautiana aina ya njia tutakayoitumia, lakini wote kiukweli umauti lazima utufike. Natoa pole kwa mara nyingine tena kwa niaba ya uongozi mzima na familia ya Hatua TV, kwa ndugu jamaa na rafiki wote walioguswa na msiba huu. Hatua TV with you everywhere.